Kwamba process ya kuchimba au project za kuchimba urani ziko tofauti sana na process za kuchimba aidha makaa ya mawe au madini ya aina nyingine. Lakini tumepata wakati mzuri, tumepata elimu ya kutosha ambayo tumeelezewa, na niendelee kusisitiza wananchi kwamba urani hatuwezi kuruhusu wachimbaji wadogo wadogo, na wala wananchi wasije wakabeba viroba wakafikiri urani inaenda kuchenjuliwa. Hapana, urani haiendi kwa process hizo, inaenda kwa process za kitaalamu ambazo tumeelezwa. Lakini rai yangu kwenu, tuzingatie sana katika project yote hii utunzaji wa mazingira. Tumeona kuna miti mingi, lakini operations zenu zitakapoanza zisiathiri sana mazingira, lakini hata process zile nyingine zitakapokuwa zinaenda, tuzingatie kwamba mwisho wa ile process yote isije ikaathiri mazingira. Hicho ndo kitu cha muhimu, tumerithishwa na sisi tuwarithishe. Na Mheshimiwa Rais mara nyingi sana anatuasa tuwakaribishe na tuweke mazingira ambayo ni rafiki kwa ajili ya wawekezaji wote. Lakini pamoja na kukaribisha wawekezaji, lazima vile vile tuzingatie masuala ya mazingira. Kwa hiyo niwashukuru sana.
Hata hii miti yote ambayo tumeikata tunategemea tutairudishia, kwa maana kwamba sasa hivi tumeanza kufanya kazi na vikundi pale Likuyu, vikundi vinavyojishughulisha na mambo ya mazingira, agroforestry, na wao wanaotesha miti ya asili hii tuliyoikuta huku ili tuje tuirudishie. Kwa hiyo ni mpango endelevu wa mazingira, na vile vile sisi katika mazingira sio tu hapa, bali tuko tunajali sana mazingira, kwamba tunaangalia ni kiasi gani cha hewa ya ukaa ambayo sisi tunaitumia kama kampuni ili tuweze kuirudishia. Kwa hiyo tuna program pia ya kuhakikisha kwamba mradi huu hewa yote ya ukaa ambayo sisi tunaitoa tunaihakikisha kwamba tumerudishia kwa kupanda miti na